Vifaa vingi vimeenda kwenye mashule na afya, maana yake kwenye huduma za jamii ndio mahali ambapo kuna shida. Watu wanahitaji hizo huduma, wanahitaji shule, watoto saizi ni wengi wanaingia mashuleni, lakini huduma za afya zinahitajika. Kuna mahitaji makubwa sana huduma za afya. Kwa hiyo kupeleka hivi vifaa kwa ajili ya kuendeleza miundombinu unakuwa umetekeleza jukumu kubwa sana katika kuwahudumia wananchi. Na yeye kama mbunge ametumwa na wananchi kwa ajili ya kwenda kuwasaidia kutoa huduma na kuendeleza shughuli za maendeleo.
Mimi ninapopita kwenye mikutano kule vijijini, nasomewa risala, naambiwa matatizo ya pale kwenye ile kata. Kwa hiyo ninapoambiwa ile matatizo, ni jukumu langu kuangalia maeneo gani ambayo inaweza kusaidia. Kwa hiyo huu mfuko wa jimbo ukiacha wafadhili mbalimbali ambao pia wanasaidia sana kwenye jimbo hili, na igawa kufuatana na matatizo ambayo naambiwa kwenye mikutano ambayo nakwenda kule. Kwa hiyo leo hapa utaona kwamba kuna mifuko mingi ya simenti karibu tani 30 na kitu, mifuko 700 na ushe, kuna mabati na pia kuna nondo na kuna kokoto trip mbalimbali ambazo pia yote hii ni matatizo ambayo nimeambiwa kule.
Madiwani wote ambao wapo leo hapa watakabidhiwa vifaa hivi, vitaenda kutumika kwa mujibu wa mambo ambayo wameyaomba. Na mimi nikiwa kama katibu wa chama nitafuatilia kuona kwamba je, hizi simenti ambao wamepewa zinatumika au wameziweka tu mpaka zinakuja ganda. Na yeyote yule diwani au mtendaji maeneo yoyote, ikiwa kwenye kitongoji, kwenye kijiji, simenti hizi zikienda akaziweka tu bila kufanyia kazi, tutamshughulikia kweli. Na hili katika hili hatuna utani na mtu yoyote.